Wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya wametambulika ama wametajika kwa kuwa wafugaji wa kuku.
Hii kazi ya ufugaji nimeanza 2018 kwa kiwango kidogo, na vile nilikutana na hii group tumeweza kusaidiana, kujadiliana kwa mawazo na tunashirikiana kama wanachama pamoja.
Chama kimeweza kukusaidia vipi kuimarisha kilimo cha kuku?
Mara nyingi ni kwa mawazo na ile fedha tulipata kidogo ndio tumeweza kutumia, lakini bado kuna hiyo challenges ya funding, sababu wakati mwingine unataka ukuwe na vitu vingi, birds nyingi, lakini unapata kuna hiyo challenge.
Una mpango gani ya kuendeleza kilimo hiki?
Mpango yenye niko nao kulingana na vile mmeona, nimewezeshwa kujenga nyumba, lakini nikipata usaidizi wa kuendeleza kupata ndege wengi itanipa nafasi ya kuachieve target yangu ya kuwa mkulima asili kwa hii village.
Unajivunia nini?
Najivunia kwanza umoja wenye tuko nao kwa kushirikiana na kujifunza kutoka kwa wenzangu. Ikifika wakati wa mazao, wakati mwingine unapata kuna challenges za market, kuna challenges hata za ugonjwa, na wakati mwingine tunashindwa tutafanya namna gani.
Hapo awali ulikuwa umenielezea baada ya huyu kuku kutaga mayai, hayo mayai huagua na kuku wa kienyeji. Je, huwa unafanya vipi?
Tuko na njia mbili. Njia ya kwanza, huyu kuku naweza weka pamoja na huyu jogoo wa kienyeji. Huyu ni broiler na huyu ni kienyeji jogoo. Akitaga mayai nitapatia kuku wa kienyeji, kwa sababu broiler kwa wakati mwingi huwa ilalii mayai ama napeleka kwa breeding. So nitapata ile inaitwa improved kienyeji, ama nitachukua jogoo wa broiler na kuku wa kienyeji. Akitaga mayai bado nitapata improved kienyeji. Hiyo ni njia ya pili, na atakuwa na characteristics zile za kukua haraka, kilo pia ya nyama itakuwa juu.
Tukiangalia bei kwenye soko baina hizi aina mbili za kuku.
Kwa sababu nimesema, ukikumbuka hapo nyuma, hii iko na kilo mingi na inataga mayai kila siku, si kama kienyeji, kuku wa kienyeji. So katika bei hiyo advantage inapata, inaipea bei ya juu. Broiler iko juu kwa bei kulinganisha na kuku wa kienyeji, kwa sababu ya hiyo manufaa nimesema mbili, kilo iko kwa wingi, nyama iko na mayai kila siku. Kuku wa kienyeji huwa hatagi kila siku.
Kwa yule mkulima ambaye anataka kuanza kufuga kuku, ungempatia himizo lipi?
Kwa ule mkulima anataka kufuga kuku, ningemuhimiza kuku kufuga ni kitu rahisi sana, na si lazima uanze na kuku wengi. Unaweza anza hata na kuku wawili ama mmoja, unaongeza mpaka siku ile utaona wamekutosha, kwa sababu si wanauzwa pesa mingi kwa soko, utasema utashindwa kununua kuku wengi. Ukianza na kidogo pia hawatatumia chakula mingi, na ile kidogo mayai watakupea unaweza uza na bado ununue chakula. Sasa kufuga kuku kulingana na uzoefu wangu, naona ni kitu rahisi, si kama kufuga vitu zingine.
Je, una nia kuongeza namba wa ndege hawa?
Niko na nia kwa wakati hii wako 60, na tuko na wakati mmoja nilikuwa nimefikisha karibu 100, So nikipata uwezo na hii nyumba vile iko, naweza ongeza wafike hata 200. Ni vile sasa bado tunaendelea kuangalia mambo ya magonjwa na mambo mengi yenye inazuia. But tukikuwa mzuri tunaweza improve mpaka tufike 300, 400.
Tunachukua mapumziko mafupi na tukirejea katika sehemu yetu ya pili tutaangazia magonjwa yanayoathiri kuku wa.